Fungua na mimi kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza, na ningepata msomaji mzuri kidogo ingekuwa ni neema kubwa zaidi. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yohana Mtakatifu sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia Takatifu inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, na naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Nao wakajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue yalikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaoandika kichwa cha somo, andika: muujiza wako upo kwenye kutenda neno la Mungu. Amen. Muujiza wako upo kwenye kutenda neno la Mungu, au kutenda sawasawa na neno la Mungu. Amen. Wakristo wengi tunatamani kuona Mungu akifanya kitu kwenye maisha yetu, na siku zote tulizopewa tunatamani kuona kwamba miujiza ikitokea kwenye maisha yetu, au Mungu akiachilia uponyaji sawasawa na mahitaji tulionayo. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie, huo muujiza unaoutafuta au majibu unayoyatafuta yapo kwenye kutenda lile neno ambalo Bwana anasema na wewe, au maelekezo ambayo Mungu anayaleta kwako. Amen. Amen. Huwezi ukapokea muujiza kama wewe sio mtendaji wa neno. Wakristo wengi tulionao makanisani ni wasikiaji wazuri wa neno, lakini sio watendaji wa neno. Amen. Amen. Na wewe unaelewa. Sasa ili uweze kupata kile unachokihitaji kutoka kwa Bwana au kutoka kwa Mungu tunayemwabudu, lazima ujifunze kufanya kile ambacho anasema na wewe, kile ambacho anakuagiza. Pindi unapokiweka kwenye matendo, hapo ndipo muujiza wa kwako unakuja. Haijalishi mazingira ulionayo, haijalishi yale ambayo yanakuzunguka yanasemaje, au sauti za watu zinasemaje, au tatizo ulilonalo ni kubwa kwa kiwango gani, ili uweze kuona muujiza unatokea kwako, unatakiwa uwe mtendaji wa kile ambacho Bwana anasema. Sema amen. Sasa Biblia inazungumza kwa habari za Yesu Kristo, na tunapoisoma habari hii tunaona kabisa Yesu muda wake wa kufanya kazi ipasavyo pengine ulikuwa hujawadia, lakini majira haya maandiko yanasema alialikwa kwenye harusi huko Kana, na alipofika mahali pale, wakati sherehe inaendelea, maandiko yanasema mahali pale divai ikapungua au ikaisha. Na walipoishiwa divai, kwa sababu mama yake alikuwepo na alikuwa anamjua Yesu jinsi alivyomwona akikua na mambo Akiyafanya. Ni kama hivi leo wazazi ambao wana watoto, kila mtoto wana neema ya kumjua kutokana na jinsi anavyokuwa, japo mambo ya ndani zaidi yanakuwa yamefichwa. Sema amen. Kwa hiyo alipomwona Yesu anakuwa, manake pengine kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, kuna miujiza midogo midogo ambayo alikuwa anaifanya, na mama yake alipoona alijua kuna kitu ndani mwake, alijua kuna uwezo wa kuwasaidia watu hawa, na ndio maana alipata ujasiri. Maandiko yanasema kwa sababu mama alikuwepo, akaondoka akamfuata mahali Yesu yupo. Alipofika akamwambia, mwanangu, sikiliza, watu hawa wameishiwa divai. Yesu akamwambia, mama, nina nini nawe? Maana muda wangu bado hujawadia. Manake kile ninachotakiwa kufanya, miujiza ninayotakiwa kufanya, mambo ambayo natakiwa kuyadhihirisha kwenye ulimwengu, muda haujawadia. Biblia haituambii kama mama aliongea neno jingine au Yesu aliongea neno jingine, isipokuwa inasema yule mama yake Yesu aliondoka akawafuata wale watu akawaambia, sikilizeni, lolote atakalo waambia litendeni. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pointi yangu ilipo. Manake chochote atakachosema ukikiweka kwenye matendo utaona muujiza unatokea kwako. Chochote atakachokuambia ukiingia kwenye utekelezaji ndipo mtapata majibu. Lakini akisema mkaishia kuangalia mazingira yalivyo, mkaishia kuangalia panapoonekana, manake kile kilichokusudiwa hamwezi mkakipokea. Na ndio maana Bwana amenituma kwako jioni ya leo, anasema uwe mtendaji wa neno na si msikiaji wa neno. Unataka kuona Bwana anainua maisha yako, unataka kuona Bwana anabadilisha historia ya maisha yako, anapandisha utumishi wako kutoka mahali ulipo unakwenda kwenye kiwango kingine, lazima uwe mtendaji wa neno. Manake chochote Bwana atasema juu ya maisha yako, hicho ndicho unatakiwa kutenda. Pindi unapokiweka kwenye matendo, hapo ndipo malango yatafunguka katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ugonjwa ulioko ndani mwako umekaa miaka mingapi, haijalishi ugonjwa uliokuwa nao umedumu kwa muda gani, umekaa kwenye maisha hayo duni kwa miaka mingapi, umekaa mahali unapopita kwa miaka mingapi, ili uweze kutoka. Manake chochote ambacho Bwana atakileta kwenye maisha yako, hicho kiweka kwenye matendo, hicho ndicho kitaleta majibu katika jina la Yesu aliye hai. Manake muujiza haupo kwenye kusikia tu, muujiza unaotafuta upo kwenye kutenda kile unachokisikia. Sema amen. Ukisikia ukatulia, manake Yesu atapita hapo hapo, hata kama amezikuza ahadi zake kuliko jina lake, manake haziwezi zikatimia mpaka utende. Na ndio maana watumishi wanahubiri, watu wengi wanalia hawaoni baraka za Bwana, watu wengi wanalia hawaoni uponyaji, watu wengi wanalia wanaona hawaoni kwamba mambo yao yanakwenda. Shida si kwamba hayaendi, shida ni kwenye kutenda kile ambacho watumishi wanasema. Sema amen. Kwa sababu mtumishi ambaye Bwana amemweka mbele yako, maanake huyo ndio anamwakilisha Jehova. Kwa hiyo ndani mwake amepewa maelekezo yatakayokusaidia wewe kwenda mahali unakotakiwa kwenda. Sasa ukisikia tu ukamaliza ukaondoka ukaenda nyumbani ukasema mhubiri alihubiri vizuri kweli, lakini haufanyii kazi kile kinachosemwa. Kama kuna wachawi wataendelea kukufinya, kama kuna watu wanakuloga wataendelea kukuloga. Lakini mtu yoyote ambaye analikamata lile neno la Bwana, akishapokea lile neno anaingia kwenye matendo. Nataka nikwambie, hata kama kuna wachawi hawatamweza katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama kuna wapunga pepo hawatamweza wao. Haishi kusikia neno la Bwana. Oh, ni mtendaji wa neno la Bwana. Hao ndio watu Bwana anawatafuta katika mji wa Tabora, watakaoamka wakasema tunaacha vitanda vya kwetu, hatutaishia kusikia neno la Bwana tu, isipokuwa tutaliweka kwenye matendo. Pindi unaliweka kwenye matendo, hapo ndipo Bwana anatokea, hapo ndipo Bwana anazilika. Na ndio maana mamake Yesu Kristo alipoenda kwa Yesu hakutaka maneno mengi wala kuhitaji kujieleza maneno mengi. Alifikisha ujumbe, akamwambia, mwanangu sikiliza, harusi inaendelea, lakini divai haipo tena na hakuna namna ya kuweza kuipata, hatuna namna ya kuweza kuirudisha. Yesu akamwambia, nina nini nawe? Akasema haina shida, ninachojua ndani mwako uko uwezo. Alichokifanya, alirudi kwa wale Watu akawapa siri, akawaambia sikilizeni niwaambie, lolote atakalowaambia mlitende. Manake msipolitenda tu ule muujiza unahama, msipolitenda tu mnatengana na miracle. Ili muione miracle inatokea, hakikisha mnatenda. Oh, na wao wakawa makini katika jina la Yesu aliye hai. Wametulia, maana wana uhitaji. Mtu yoyote ambaye ana shida mahali popote, akipewa masharti na mganga anatenda. Mungu ni zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Bwana anapotoa maelekezo hautakiwi kuyaacha. Haijalishi wanadamu wanasema nini, haijalishi mazingira yanaongea nini. Neno la Bwana ni zaidi ya mazingira ulio nayo. Neno la Bwana ni zaidi ya ugonjwa ulio nao. Neno la Bwana ni zaidi ya mateso ulio nayo. Bwana amenituma kwako, anasema uwe mtendaji wa neno, utaona miracle katika jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa apige kelele aseme inawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Akawaambia, mama alijua, akasema ni kweli mnahitaji divai, lakini msipokuwa makini mtatengana na miujiza, maana ninamjua mwanangu, kuna namna anaweza akaongea, mkiangalia kawaida mnaona kwamba hii haiwezi ikaleta muujiza Bwana, hii haiwezi ikaleta uponyaji Bwana, hii haiwezi ikaleta majibu. Akamwambia hayo msianze. Kama akikwambia fanya hivi, wewe fanya, haijalishi watu watakuonaje, maadamu unaitaka divai, lolote atakalokuambia tenda katika jina la Yesu aliye hai. Oh, ndio maana Biblia inasema unapolia juu ya ziki ulionayo, unapolia juu ya taabu ulionayo, kabla Bwana hajatuma profeti, kabla Bwana hajafanya chochote, huwa analituma neno la Bwana, analiweka ndani ya watumishi wake. Wakija kwa madhabahu, wakati wanaongea unasema kana kwamba alikuwepo, manake siri anayoitoa ni Bwana ameiweka ndani mwake. Kwa nini? Biblia inasema neno la Bwana li jepesi kuyatambua mawazo na nia na makusudi ya roho na kugawanya nafsi na mafuta. Manake linapokuja linajua mtoto wa Bwana anahitaji nini, linajua mtoto wa Bwana anataka nini. Kwa hiyo unapolia, analolileta kwako hilo ndio limebeba muujiza. Isipokuwa watu wengi linapokuja kwao wanashindwa kuelewa. Linapokuja neno la Bwana wanaangalia mtu anayesema. Linapokuja neno la Bwana wanasema huyu nimekuwa naye. Linapokuja neno la Bwana wanasema huyu ananihubiriaga siku zote. Issue sio kukuhubiria siku zote, issue ni kwamba lolote atakalowaambia tendeni katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi lipoje, ila lolote anasema Bwana weka kwenye matendo. Na ndio maana Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Sema amen. Sijui kama mnanielewa watu wa Tabora. Unataka kumove kutoka mahali ulipo uende hatua nyingine, usiwe mtu wa kusikia neno na kushangilia. Manake kamata lile neno, weka kwenye matendo katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa Bwana amekuambia katika Hesabu 23:23 ya kwamba hakuna uganga wala uchawi katika Israeli, manake rudi chumba chako cha ndani. Umesikia ameruka kwa bati, usianze kuhangaika, usianze kuvuta shuka, waambie nasimama na neno la Bwana. Imeandikwa hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Inuka, anza kupiga majeshi katika jina la Yesu aliye hai. Sema na kamata wote waliokuja, napiga katika jina la Yesu aliye hai. Unapoweka kwenye matendo lile neno lazima lilete matokeo kwenye maisha yako. Sema amen. Sijui kama mnanielewa watoto wa Bwana. Unajua Wakristo tuna silaha kubwa sana, lakini hatujui kuitumia. Halo? Tuna silaha kubwa lakini kuitumia ni tatizo. Sema amen. Hallelujah. Hey, unajua hata ukiwa na nini ile wale wanaolindaga benki maaskari wanajua zile silaha zao. Akiwa na lile dude amekaa pale, kama hajui kulitumia wataiba hela na lile dude analo. Sio dude, bunduki, sema bunduki. Halo? Kwa nini hajui kutumia? Vivyo hivyo usipojua itumia silaha ya neno la Mungu, shetani atakukalia asubuhi, atakukalia mchana, atakukalia usiku. Kutapambazuka, Atakukalia tena, pakiwa mchana atakukalia tena. Lakini anayejua silaha anashtuka kwenye usingizi, anasema imeandikwa, neno langu si kama upanga. Anasema neno ni upanga katika jina la Yesu. Akishaukamata namna hii, anaenda kwenye Luka, anasema imeandikwa, wale adui zangu wasiotaka ni watawale waletwe wachinjwe katika jina la Yesu. Oh, neno analo mkononi, upanga anao katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio hapo unaona ameinuka usiku wa manane, anakamata kwenye ulimwengu wa roho, anasema yeyote aliye kinyume nami Bwana, ninamsogeza kwenye mahakama yako Jehova. Wai, wewe ni mhukumu wa haki. Hawezi akaitwa mhukumu kama sio mhukumu katika jina la Yesu aliye hai. Anaosogeza pale mbele, unasema upanga ninao, nakata katika jina la Yesu aliye hai. Oh, asubuhi kukipambazuka, waliozoea kukuonea, yule aliyezoea kuja, utaona hata salamu hatoi tena, hata kukusalimia hakusalimii tena. Why? Kwa sababu umejua namna ya kutumia silaha, umejua namna ya kutumia silaha. Walizoea wakija wanachukua wanaondoka, wakija wanachukua wanaondoka. Oh, siku hiyo wanakuta umekaa kwa mlango, unasema haingii mtu hapa. Wanasema imekuwaje leo, umetusahau? Unaambia sijawasahau na wakumbuka, na ndio maana niko kwa mlango, ili mjue sasa na mimi nimetoka kwenye mazoezi. Ili wiki ni la mazoezi kwako. Unaporudi nyumbani kwako hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu aliye hai. Hautatembea kama jana tena, hautapita kama jana tena. Na ndio maana Bwana amenituma kwako, anasema uwe mtendaji wa neno lolote Bwana anasema kwako, weka kwenye matendo. Ukishaweka kwenye matendo, Bwana anatokea kulithibitisha neno lake katika jina la Yesu aliye hai, na ndipo inatimia. Hao wa Misri unaowaona leo hautawaona tena katika jina la Yesu aliye hai. Waliokutesa hautawaona tena, magonjwa yaliyokutesa hautayaona tena, waliokuonea hautawaona tena. Why? Umeamua kuweka neno la Bwana kwenye matendo. Sema amen. Mwambie jirani yako, acha kulia, weka kwenye matendo. Hallelujah. Ha. Jesus.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, weka kwenye matendo, usilielie. Wanalia wanasema divai imeisha, itakuwaje? Divai imeondoka. Mama akamwambia msilie, lolote atakalowaambia tendeni. Come on. Yaani hakuna kingine, sema amen. Hahitaji mambo mengi, hahitaji ufunuo mwingi, lolote atakalokuambia. Unajua huwa naisoma Biblia mpaka nasikia raha. Sema amen. Na ndio maana nimesema tunalisilaha lakini hatujui kulitumia. Sababu tukishapewa tunalizika tu, mimi na neno la Bwana naenda mbinguni. Lakini shetani anakukalia. Watu wakihubiri mafanikio sasa wameacha kuhubiri injili ya kweli, wanahubiri mafanikio. Sasa kwani Mungu alisema tuwe maskini? Amegawanya, kuna matajiri na maskini. Sasa wewe lazima utafute kujua upo kundi gani. Si anasema kwenye Biblia maskini wala hawataisha. Lakini pia anasema mimi nalifanyika maskini ili hawa wawe matajiri. Anasema katika Wagalatia alifanyika laana ili hawa wawe walisi wa baraka pamoja na Ibrahim. Kina nani? Mimi na wewe. Alipoenda msalabani aliweka laana. Akasema nimeibeba laana ya lichi nikaweka pale. Haijalishi litamkwa na babu ya kizazi cha ngapi, haijalishi liwekwa na nani na nani na nani, maadamu ametambua gharama ya msalaba, hayuko tena chini ya laana hiyo, ni mlisi wa baraka pamoja na Ibrahim katika jina la Yesu aliye hai. Ukishalijua hilo, ndipo unaamka katika usingizi, unasema umasikini ulinikalia miaka 30 iliyopita, yes, sasa ni bye bye katika jina la Yesu aliye hai. Popote uliponibana, achia. Ikiwa ulikamata akili zangu zisifanye kazi, achia katika jina la Yesu aliye hai. Utaona unapenya.
Sema amen. Mwambie hiyo ni injili ya Bwana iletayo wokovu. Punga mkono wako namna hii kama una. Mwambie jirani yako lolote atakalowaambia. Usimwonee huruma. Fanya, sema amen. Hapo ndipo muujiza ulipo. Kwa hiyo unapojua mambo haya sasa, ukishajua issue ni kutenda, manake sikio lako linakuwa makini, manake lile neno likishakuja kwako linapenya mpaka kwenye moyo. Likishakaa kwenye moyo, manake unajua kabisa huu ujumbe wa leo ni wa kwangu na namna ya kutoka ni hii. Ukishaijua ile namna, ingia kwenye matendo katika jina la Yesu ali hai. Kama umefundishwa namna ya kuomba, rudi anza kudai haki zako, maana unapodai zitakuja katika jina la Yesu ali hai. Biblia inasema Bwana atawapatia haki yao upesi kuliko yule kazi aliyetoa kwa mwanamke mjane. Manake kadri unavyoenda mbele za Bwana, Bwana atakutendea katika jina la Yesu ali hai. Usiishie kusikia kile kinatamkwa, usiishie kusikia kile kinasemwa. Oh, kikishasemwa, beba weka kwenye matendo, hata kama watu wengine hawatakuelewa. Ninajua kuna maelekezo mengine Bwana anatoa, wanadamu wanaweza wasikuelewe. Kuna maelekezo mengine Bwana anatoa, ndugu zako wanaweza wasikuelewe. Kuna maelekezo Bwana anatoa, jamii inayokuzunguka inaweza isikuelewe. Lakini mama aliwaambia, ninajua anaweza akatoa maelekezo magumu kabisa, lakini ili mpone, lolote atakalowaambia fanyeni katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana muujiza ulitokea kwenye mabalasi ambayo walikuwa wanaweka maji ya kutawazia miguu. Sikiliza nikwambie, manake hayo maji hayakuwa safi kama maji ya mtungini katika jina la Yesu aliye hai. Wewe mwenyewe unajua maji ya kutumia matumizi mengine popote yanawekwa, maana yanajua matumizi yake ni ya nje, lakini haya ya mabarasi yalionekana hayafai. Oh, Bwana akasema jaza umo umo kwenye mabarasi ambako mnaweka ya kutawazia miguu. Na kwa sababu waliambiwa lolote mtakaloambiwa mfanye, wakuguna waliguna ndani, nasema itawezekana kweli, lakini tumeambiwa lolote atakalotuambia tufanye. Wakaondoka wakajaza, wamejaza, akawaambia peleka kwa mkuu wa meza. Wengine wanajiuliza itakuwaje, itakuwaje? Amepeleka pale. Oh, mkuu wa meza anaonja, anasema inakuwaje wewe bwana harusi umetuchezea mchezo gani huu? Oh, watu wanaletaga divai njema kwanza, alafu ile mbaya inaletwa mwishoni. Inakuwaje wewe unaleta mbaya alafu mwishoni ndio unaleta njema, hali ya kuwa tumeshiba? Akamwambia hapana, yuko mmoja ametuambia lolote atakalotuambia tufanye katika jina la Yesu aliye hai. Ule mbaraka uliongoja miaka mingi, ule mbaraka uliosubiri mwaka mingi utakuja kwako pindi unapoweka neno la Bwana kwenye matendo. Ukishaweka kwenye matendo, ndipo mbaraka wa Bwana unakuja juu yako. Sema amen. Sasa Wakristo wa sasa hivi wakifundishwa neno na wakipewa maelekezo hawataki. Kwa nini? Pengine walishaumizwa kule walipoumizwa, alafu analalamika, mimi Mungu anioni, mtumishi huyu kaishiwa upako. Hajaishiwa upako, wewe ndio umeishiwa upako wa kumsikiliza. Sema amen. Sikia nikwambie, kuna dhambi moja mbaya sana na inazuia miujiza mingi sana. Mwambie jirani yako mazoea. Hayo ndio yanakukosti. Halo? Ukimwona sasa, huyu si nipo naye kila siku. Kwa hiyo hata akikwambia mama fulani unataka kufanikiwa, pita hapa na hapa, hebu funga maombi. Nishazoea, baba naye anasemaga tu. Halo? Baba anafanya nini? Anasema. Kwa hiyo unajikuta unapishana na ule muujiza. Ndio maana mama wa Yesu alisisitiza, akaweka msisitizo, akamwambia jamani, sikilizeni, lolote atakalowaambia mlifanye. Manake hapo ndipo palipo na muujiza wenu. Haijalishi anajulikana hawajulikani, haijalishi ni neno gani litatoka. Mamaye hakujua kwamba ni neno gani litatoka, ila alijua tu kwamba mtoto akisema amesema. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, neno litokalo katika kinywa cha Bwana halitarudi bure mpaka liyatimize mapenzi aliyolituma katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana akisema uwe kichwa, ukijua namna hiyo ukadai kwenye ulimwengu wa Jina la Yesu. Akisema kwa kupigwa kwake utapona, lazima utapona katika jina la Yesu. Shida ni kutotambua na kuwazoelea watumishi wa Bwana. Wanaongea asubuhi mpaka jioni, unaona ni wa kawaida. Wanaongea asubuhi mpaka jioni, unaona ni wa kawaida. Hata Yesu kwenye kijiji alicholelewa, maandiko yanasema hakutenda miujiza mingi. Kwa nini? Walijua ni mwana wa seremala. Hata alipojaribu kutenda muujiza walisema tunamjua huyu ni mtoto wa Mariamu, mtoto wa seremala, hawezi akafanya mambo haya. Biblia inasema pale hakufanya miujiza mingi, akaondoka. Wakati akiingia maeneo mengine, miracle inatokea. Na ndio maana ninakwambia, unayemwona mchungaji kaishiwa upako, hajaishiwa upako, wewe ndio umeishiwa upako wa kumsikiliza. Maana akitoka Tabora akaenda Mwanza, wanaiona neema juu yake katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Na hapo ndio huwa nasikia raha kwenye roho. Sema amen. Yaani wewe ukichoka kunisikiliza haina shida. Bwana alishasema kung'uta mavumbi, nenda mahali wanakusikia katika jina la Yesu aliye hai. Utalinyima Tabora, nitaingia Mwanza, watalipokea neno la Bwana, watamuona Bwana, watamtukuza Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Unataka kumuona Bwana, hakikisha unafanyia kazi kile ambacho Bwana anasema kwenye maisha yako. Ukikiweka kwenye matendo, utaona baraka ya Bwana inakuja juu yako, utaona majibu yanatokea kwako, utaona miujiza inatokea kwako. Sema amen. Mtu mmoja tusomee Yakobo 1:22, anasemaje? Jesus. Yakobo 1:22. Uwe mtendaji.
Yakobo 1
22.
Yakobo 1 na ule mstari wa 20
na 2
20
2 2.
Neno la Mungu linasema katika Yakobo 1:22, lakini iweni
Ndio. Lakini iweni
watendaji wa neno,
watendaji wa neno,
wala si wasikiaji tu.
wala si wasikiaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Manake alijua watu hawa kwa kusikia wako vizuri, ila kwa kutenda ni issue. Halo? Halo? Wakristo wengi ni wataalamu wa kusikia, na wakishasikia wanaweza wakaweka na tafsiri za kwao, wakazungumza na vya kwao, lakini kwenye ishu ya kutenda, hapo ndipo tatizo linaanza. Sasa huyu anaandika, anawaambia iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu. Ndio maana pale unaona mama wa Yesu alisema lolote atakalowaambia mlifanye, maanake lolote atakalosema ulitende. Sio usikie tu kasema tuweke mapipa alafu tuondoke. Amesema tuweke, amesema tuweke, amesema tuweke. Mungu tunayemwabudu anatembea kwenye muda. Halo? Wangesubiri kesho kutwa na issue ni ya saa ile, manake tayari wangepishana na muujiza. Muulize jirani yako, mara ngapi umefanya kwa wakati? Halo? Kwa hiyo uwe mtendaji wa neno na si msikiaji tu. Manake unapofundishwa, unapoelekezwa, neno linapokuja ndani mwako linazungumza kwenye moyo wako, linatoa maelekezo binafsi. Hilo neno libebe. Ukishalibeba weka kwenye matendo sawasawa na maelekezo uliyopewa. Ukifanya sawasawa na maelekezo uliyopewa, nataka nikuambie huo muujiza utauona katika jina la Yesu aliye hai. Waliozoea kukuona mkia wataona unaanza kusogea kwenye kichwa katika jina la Yesu. Waliozoea kuona wewe unatukanwa, unadharauliwa, unakataliwa, wataanza kuona heshima inakuja kwako katika jina la Yesu aliye hai. Oh, neno la Bwana halizoeleki, lenyewe ni jipya kila itwapo leo, na linafanya sawasawa na vile Bwana anataka litende kwa wakati huo. Bwana amenituma kwako, anasema uwe mtendaji wa neno. Unapokuwa mtendaji wa neno, ndipo mambo yanakwenda sawasawa. Ninajua kwenye kutenda kuna Shida, maana mazingira mengine yanakataa, mazingira mengine yanakoma. Yanapokuja kwako, shetani ana injili ya kwake, anaweza akakwambia jambo hili haliwezekani, jambo hili halitatokea. Unaposoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili utakutana na habari za Elisha. Wakati mji wa Samaria una njaa kali, watu wanalia, wanakula mavi ya njiwa, wengine wanatafuna watoto wao. Maandiko inaniambia Elisha mtumishi wa Bwana alitokea akasema neno la Bwana, akasema kesho panapo saa hii unga mzuri utauzwa kwa shekeli katika jina la Yesu aliye hai. Oh, palikuwa na akida mmoja aliposikia lile neno akasema, nabii wa Bwana, hili jambo haliwezi kutokea. Kama siku umetabiri uongo, hii ndio siku ambayo umetabiri uongo. Haiwezekani tuna njaa ya muda mrefu halafu tuambie kesho chakula kitapatikana. Akakemei kabisa, akasema hata kama madirisha ya mbinguni yakifunguka jambo hili halitatokea. Nabii wa Bwana akamwambia haina shida. Oh, ni wewe unaona haitatokea, lakini mimi naona itatokea katika jina la Yesu aliye hai. Manake namna tunavyoona kwa Bwana sio wote tunaona. Wakati wewe unaona haitatokea, mimi naona itatokea katika jina la Yesu aliye hai. Wakati wewe unaona haitawezekana, mimi naona itawezekana. Akamwambia haina shida, wewe unaona haitatokea, lakini nataka nikwambie ya kwamba hili jambo litatokea na wewe utaliona kwa macho, lakini hautakula katika jina la Yesu aliye hai. Manake kilichofanya yule akida akatae aone kwamba jambo lile halitawezekana ni mazingira yaliyokuwa yamekaa katika nchi ya Samaria. Yalikuwa yanaonyesha hakuna chakula kabisa, hakuna mahali chakula kinapatikana, hata kama itokee nini, hakuna mahali wanaweza omba msaada. Kwa hiyo nabii anapotamka wanaona jambo hilo ni zito, lakini Elisha kabaki pale pale. Kwa nini? Kile Bwana anasema lazima kitimie katika jina la Yesu aliye hai. Kile Bwana anatamka lazima kitokee. Maandiko yanasema wakati ametamka namna ile, palikuwa na wakoma katika lango la mji, wamekaa mahali pale. Bwana akaleta ufahamu ndani mwao, akawaambia sikilizeni. Mmoja akaleta wazo, akawaambia jamani, tukisema tukae mjini bado njaa, tukisema tukae tulipo bado kuna njaa. Ni afadhali twende mahali walipo adui zetu, wakitupa chakula na watupatie, wasipotupa na watuue, lakini tumejaribu kuliko kukaa mahali hapa na kufa na njaa. Maandiko yanasema walipoanza kuondoka namna hii, wamesogea kwenye ile kambi ya Washami, wamefika mahali pale, Mungu akasikizisha vishindo. Washami waliposikia wakasema mfalme wa Israeli amekodi majeshi ili aje atuangamize. Wakakimbia wakaacha zile kambi. Wakoma wameingia pale, wanakuta unga upo sawasawa na neno la Bwana, wanakuta vipimo vya shairi vipo sawasawa na neno la Bwana. Wanajiuliza jambo hili limekuwaje? Oh, pengine walibeba vya kwao wakaweka pembeni. Mtu mmoja akasema hapana, tukisema tunyamaze mfalme akijua atatuangamiza. Ni afadhali tupeleke taarifa mjini ya kwamba wale adui zetu wameondoka na wameacha chakula. Na ndio maana ninaipendaga Biblia inasema mali ya mkosaji ni akiba ya wenye haki katika jina la Yesu aliye hai. Manake hawa Washami walikuwa wamemkorofisha Bwana, kwa hiyo Bwana aliweka hazina kwa wale maadui. Na ndio maana nakwambia Bwana anaposema usiwe na maswali mengi kwa moyo wako, itakuwaje, itatendekaje, hiyo sio kazi yako kujua. Kazi yako ni kutenda kile Bwana anasema katika jina la Yesu aliye hai. Utaona madirisha mbinguni yanafunguka, utaona baraka za Bwana zinatokea, utaona mambo yako yanaenda sawa sawa, utaona kila kilichokuwa kimepotea kinarejea katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inaniambia ya kwamba taarifa zilipofika kwa mfalme, akatuma watu waende wakaangalie, usije ukawa ni mtego kwao. Wamefika kwenye ile kambi, wakaangalia Washami hawapo kabisa. Wakarudisha taarifa kwa mfalme, wakamwambia mfalme, ni kweli kambi imekimbiwa na chakula kipo cha kutosha. Taarifa zilipofika mjini, watu wakakimbia kwenye lile eneo. Wakati wanawahi, yule aliyesema alitatokea na yeye akawa kielele, akawahi mahali pale. Amefika pale, wamwambia wewe kazi yako ni kukaa kwenye mlango kuhakikisha unalinda. Sikiliza nikwambie, unapolitenda neno la Bwana, kuna watu walikudharau. Saa ile Bwana anatenda, watakuwa kielele kuja kwako kushangilia muujiza. Bwana atawaambia kaa kando, hayawahusu katika jina la Yesu aliye hai. Maana mbaraka huu ni kwa ajili ya mtu huyu. Maandiko yanasema alipowekwa kwenye lango Hawajala siku kadha wa kadha. Hakuna aliyesubiri foleni tena, hakuna aliyesubiri utaratibu tena. Maandiko yanasema wote wakasongamana kwenye mlango. Wakati wamesongamana, yule akida na yeye yupo, akakanyagwa akafa pale pale, sawa sawa na neno lililotoka katika kinywa cha Elisha mtumishi wa Bwana. Unataka fanikiwa, hakikisha unatenda sawa sawa na neno la Bwana, hata kama mazingira ulionayo yanakataa, hata kama mazingira yanakwambia haitawezekana. Kazi ya kutenda sio ni ya kwako, kazi ya kuleta majibu sio ya kwako, kazi yako ni kufanya kile umeambiwa. Bwana anajua namna ya kuthibitisha katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa alitumia wakoma, njia za Bwana hazichunguziki. Unapoweka kwenye matendo, lazima Bwana akutokee katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako, mazingira yasikuzuie. Haleluya. Mazingira yasifanyeje? Watu wengi tumeshindwa kufika mahali tunatakiwa kufika ni kwa sababu hiyo. Hatufanyii kazi kile tunaambiwa, hatufanyii kazi kile tunafundishwa. Mungu anaposema, akisema, anachohitaji kuona ndani mwako ni utendaji wa kile alichokisema. Ukishaanza tu kuchukua hatua, yeye ndo anatengeneza mazingira ya kuhakikisha kile kinatimia. Unaposoma kwenye Biblia unaona wale wakati wanamteremsha mgonjwa wao kwenye dari, Biblia inasema alipoiona imani. Imani ilionekanaje? Ni pale walipoamua kutenda. Kwa hiyo unapochukua hatua ya kufanya kile Bwana amesema, hapo ndipo Mungu anaanza kutafuta namna ya kuthibitisha kile kitu kitokee kwako. Sema amen. Sasa wengi tukishaambiwa tunaanza kutafuta na majibu. Unajua Wakristo wengi wanaombaga maombi, wanaenda kumuomba Mungu lakini wameshajijibu. Uongo. Wanaendaga kumuomba Mungu lakini wameshajijibu. Baba, naomba unisaidie niajiriwe, lakini hapo ameshaweka mjomba, nikiongea naye atanivusha pale. Tayari umeshajijibu. Si ndio tunafanyaje? Ah, uongo jamani. Baba, naomba unisaidie nipate hela, biashara yangu iende. Lakini tayari umeshawaza nikienda kwa fulani atanisaidia. Kwa pale unaomba ushahidi tu. Sio mbaya, kuna saa Mungu anaweza akakusemesha ndani, nenda kwa fulani, si ndio? Lakini Wakristo wengi tunaomba majibu tunayo, kwamba Baba naomba, lakini unajua Mungu atatokea pale. Halo, Baba naomba, Mungu atatokea pale. Asipotokea pale unanuna asubuhi mpaka jioni, kwamba Mungu ana upendeleo, mimi hanijibu. Hapana, unapoomba jicho lako liwe kwa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Ndio maana wakati Elisha anatamka kwamba kesho panapo saa hii unga mzuri utauzwa kwa shekeli, alikuwa hajui isipokuwa Bwana kaweka neno akasema lazima iwe katika jina la Yesu. Amen. Kwani Mungu amelituma neno, ameliachilia neno, kwa hiyo linatakiwa litimie, linatakiwa litokee. Sasa kazi ya kuthibitisha ni Mungu, kazi ya kutoa majibu ni ya Mungu, sio ya kwako. Amen. Usianze kujiuliza inakuwaje, usianze kujiuliza inatokaje, usianze kujiuliza itapitia wapi. Wewe amini kwamba Bwana amesema ni hivi, na mimi naingia kwenye matendo, ninaanza kufanyia kazi kile Bwana amesema. Wakati unaanza zile process, unaona mazingira yanaanza kutokea katika jina la Yesu aliye hai. Kama Bwana amekwambia saa yako ya kuajiriwa imefika, usikae ndani ukajifungia na vyeti vya kwako kwamba Bwana amesema nitaajiriwa tu. Ukihakikisha kwambia unaajiriwa, ingia kwenye prayer, mwambie Baba, unaniongoza ofisi gani? Ninatamani kuwa TANESCO. Nenda TANESCO na vyeti vya kwako. Wakati unaenda TANESCO, Bwana anaiona imani kwamba huyu mtu nimemwambia nitamwajiri. Kwa hiyo unapoenda anaiona imani, akishaiona imani anaanza kuwakamata wale wa kule katika jina la Yesu aliye hai. Unashangaa umeingia kwenye ile ofisi tu, kibali kimetokea. Anainuka Mtu anakuambia unataka nini? Hebu njoo upite ofisi. Unashangaa tu anakushughulikia kuliko unavyozani. Lakini wewe unaenda mjomba na mjomba anakupiga chini. Halo? Lolote atakalowaambia hilo ndilo mlifanye. Lolote atakalosema hilo ndilo mlitende. Manake ni bora ufanye, isitokee uwe na ujasiri wa kumwambia mbona haijatokea, kuliko unaambiwa fanya ufanye alafu unalalamika. Nani ana makosa? Mfano, saa hii mtu anakuambia nenda pale NMB nimekuwekea hela pale, haujaenda, na kesho kutwa hujaenda, ukikutana naye unaambia ah, ulinidanganya bwana, ukunipa hela. Anakuambia ulienda? Sikwenda. Sasa halo, punga mkono wako namna, mwambie jirani yako uwe mtendaji. Lolote Bwana anasema hilo liweke kwenye matendo. Ukishaweka kwenye matendo ndipo muujiza unatokea. Maandiko yanasema walipoweka kwenye matendo, wamechota, wamejaza, Bwana akabadilisha yale maji yakawa divai, yameingia mahali pale ikawa ni divai tamu kuliko iliyotangulia. Maanake ukishaweka kwenye matendo, miujiza itakuja dabodabo, baraka zitakuja dabodabo. Yote uliyoyasubiri miaka mingi yataanza kutokea kwako. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anaanza kuiona imani yako. Akishaiona imani yako, majibu yanatokea katika jina la Yesu aliye hai. Milango inafunguka katika jina la Yesu aliye hai. Kilio uliolia hautalia tena. Msiba uliokuwa umejaa moyoni utaondoka. Bwana ataleta faraja ndani mwako katika jina la Yesu. Sema amen. Simama kwa miguu yako pale ulipo.